Nao ni Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ni sura imeitwa Suratul Ikhlas, na tukasema katika Qur'an kuna Suratul Ikhlas mbili. Qul ya ayyuhal kafirun pia inaitwa Suratul Ikhlas, na Qul huwa Allahu ahad ni Suratul Ikhlas. Lakini maana ya ikhlas ni kutakasa, kukifanya kitu kiwe kisafi, hakina dosari. Sawa? Ndo Suratul Kafirun imeitwa Ikhlas, kuitakasa ibada yako waifanya kumfanyia Allah peke yake. Ndo Mtume Muhammad akaambiwa aseme la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud, mimi siabudu mnachokiabudu wala nyinyi hamuabudu ninachokiabudu. Je, hawa walikuwa hawamwabudu Allah? Wanamwabudu. Lakini kwa nini Mtume amewambia nyinyi hamwabudu ninachokiabudu? Kwa sababu wao wanamfanyia Allah shirki, wanamwabudu Allah pamoja na miungu mingine, na ibada hiyo Allah haitambui kama ni ibada. Ibada ni ile atakayofanyiwa yeye peke yake ndio ibada. Kwa hiyo hii Qul al-Kafirun ni Suratul Ikhlas, kuitakasa ibada, na Qul huwallahu ahad ni Suratul Ikhlas, kumtakasa Allah. Kumtakasa nani? Allah. Qul al-Kafirun ni kuitakasa ibada, kuifanya ibada iwe ni safi, hakuna ushirikina ndani yake. Suratul Ikhlas kumtakasa Allah kwamba hana mapungufu. Lam yalid, hajazaa, walam yulad, wala hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hakuna kamwe yoyote anayefanana na yeye Allah tabaraka wa taala. Imeanza sura hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Bwana Allah, qul huwa Allahu ahad, sema yeye ni Allah mmoja. Sema yeye ni Allah mmoja. Akatumia jina lake la Allah, hakusema qul huwal maliku ahad wala qul huwa rabbu ahad, kama sura mbili zilizotangulia tu imeanza qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, lakini hii imekuja qul huwallahu ahad, kwa sababu neno Allah ni jina la Allah, ni jina la Mungu ambalo kwamba majina yote ya Allah yakifasiriwa yatarudi kwa hili jina moja. Majina yote ya Mungu yakifasiriwa yatarudi kwa hili jina moja peke yake. Na Allah tabaraka wa taala yuko na majina mangapi? Naam, Allah tabaraka wa taala yuko na majina mangapi? Naam, 99. Anta aidan taqulu dhalik 99. Hakuna kwamba na jawabu tofauti. Haya, majina ya Allah tabaraka wa taala si 99. Majina ya Allah tabaraka wa taala sio 99. Majina ya Allah tabaraka wa taala ni mengi mpaka hayajulikani ni mangapi. Ama ile hadithi ambayo kwamba tunaitumia mara nyingi tunaitumia kwa kusema lillahi 99 isman, Man ahsaha dakhala aljanna. Allah tabaraka wa taala yuko na majina 99, atakayehifadhi ataingia peponi. Hii hadithi haijabainisha kwamba majina ya Allah ni 99. Hebu sikieni hii siyaka, angalieni hii sentence vile imepangika, alafu nitawaulizeni nyinyi swali. Kati ya hizi sentence mbili, je, ziko sawa? Mtu akisema Allah yuko na majina 99 atakayohifadhi ataingia peponi, sentence ya kwanza hiyo sawa. Na mtu akisema majina ya Allah ni 99 atakayohifadhi ataingia peponi, je, hizi sentence mbili ziko na maana moja? Hizi sentence mbili ziko na maana moja? Hadhihi jumlatani lahuma ma'nan wahida, hizi jumla mbili hazina maana moja. Narudia tena, nikisema Allah yuko na majina 99 atakayohifadhi ataingia peponi, jumla ya kwanza. Jumla ya pili, majina ya Allah ni 99, mwenye kuhifadhi majina hayo ataingia peponi. Iko sawa hizi sentensi mbili? Haziko sawa. Na hadithi imekuja lillahi 99 isma. Hadithi haijaja asmaullahi 99 isma, majina ya Allah ni 99. Imekuja Allah yuko na majina 99 atakayohifadhi ataingia peponi. Kwa hiyo hii hadithi haijaonyesha kwamba asmaullahi munhasiratun fi 99 isma, majina ya Allah yameishia kwa 99, bali imeonyesha kwamba majina ya Allah ni mengi, lakini kuonesha miongoni mwa hayo mengi kuna 99 mtu akihifadhi ataingia peponi. Si kuhifadhi kwa akilini. Wallahu alladhi la ilaha illa hu arrahmanu arrahim almalik alquddus assalam almu'min almuhaymin alaziz. Si kuhifadhi akilini tu, kuhifadhi kwa kuyafahamu na kuyafanyia kazi. Pale unapoketi unataka kumwasi Allah, ukumbuka huyu ninayemwasi ni Aljabbar, huyu ninayemwasi ni Alaziz, huyu ninayemwasi ndo Arrazzaq anayeniruzuku mimi, kisha mimi namwasi. Yaani unaihifadhi kwa kuyafanyia kazi zaidi na yawe na maana yenye athari katika moyo wako. Hiyo ndio kuhifadhi. Lakini si kuhifadhi kama kasuku tu anapoongea vile. Majina ya Allah si 99 kupitia dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote atakuwa na huzuni, awe na stress, awe na hamu, awe hana raha, akisoma dua hii Allah atamuondoshea stress zake na huzuni zake. Dua gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja dua hii, Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi 'ilmi al-ghaybi 'indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jalaa huzni wa dhihaba hammi wa ghammi. Hadithi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha ukiwa na huzuni soma hiyo hadithi. Allahumma inni as'aluka bikulli ismin huwa lak, e Mola wangu nakuomba kwa kila jina ambalo kwamba ni lako. Sammaita bihi nafsak, jina hilo wewe mwenyewe umejiita kwa jina hilo. Kuna majina Allah mwenyewe amejiita na kuna majina watu wanamuita. Utapata baadhi ya watu kwamba usiseme Mungu ni Allah, usiseme Allah ni nani?
Ni Mungu. Kwa sababu miongoni mwa majina ya Allah hakuna jina linaloitwa Mungu, si ndio? Lakini sisi hatumuiti Allah Mungu kwa makusudio kwamba Mungu ni jina la Allah. Tamuita Mungu kwa makusudio Kiswahili Allah ni Mungu. Hatukusudii kwamba jina la Allah pia miongoni mwake ni Mungu. Tunakusudia Kiswahili Allah ni Kiarabu, Kiswahili ni Mungu. Ukija kwa kabila zingine usikia Mulungu, Mulungu. Wengine badala kusema Allah anasema Ela, Ela. Kila mmoja kulingana na kabila yake na uelewa wake. Huwezi enda kwa Wajaluo wewe ukamwambia Wajaluo tu Allah Allah, hawakuelewi, ambao kwamba si Uislamu, hawatakupata. Itabidi uambie kwa kabila lao. Kwa hiyo hii Mungu si jina la Allah, bali ni jina la kueleweka anayekusudiwa ni nani kwa lugha ya Kiswahili. Pamoja majina ya Allah ni 99, na Mtume hapa anasema nakuomba kupitia majina yote yako, majina uliojiita mwenyewe nafsi yako, au majina uliyoteremsha ndani ya kitabu chako, au majina ambayo kwamba baadhi ya waja wako ndo wanaoyajua, au majina ambayo kwamba wayajua wewe peke yako, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au hayo majina umepwekeka wewe peke yako katika ilmu ya ghaibu, wewe peke yako ndio wajua, hakuna mwingine anayejua. Hii hadithi ikathibitisha kwamba kuna majina viumbe wote hawayajui ya Allah, lakini Allah yajua ni majina yake. Ikiwa kuna majina viumbe vyote kwa Allah hawayajui, Allah ndio yajua ni yake, vipi tutasema majina ya Allah ni 99 wakati kuna majina mengine hatuyajui? Kwa hiyo majina ya Allah hayana idadi. Tumeona? Ama hadithi inayobainisha kwamba majina ya Allah 99, Ibn Taymiyyah amedhoofisha hii hadithi, lakini kuna baadhi ya maulama wamesahihisha. Sasa tutaifanyaje hii hadithi hiyo ni sawa na majina ya Allah? Tusiseme kwamba ni 99, tutasema kwamba miongoni mwa majina mengi ya Allah kunao 99, mtu akihifadhi ataingia peponi, lakini hatumaanishi kwamba majina ya Allah 99. Na Allah ametumia neno qul huwallahu, akataja jina Allah kwa sababu ndio kuna watu wamejiita wao ni waungu, si ndio? Lakini haijathibiti kwa watu mtu kujiita kwamba mimi ni Allah, haijathibiti. Kwa hiyo ndio maana Allah akatumia hili jina pekee lake pekee yake ambalo kwamba halijawahi tumika na yoyote. Rabb, Firaun amesema ana rabbukumul a'la. Al-Malik, kuna watu wanajiita ni Malik. Al-Azim, kuna watu wanajiita sisi ndio wakubwa wenyewe, sisi ndio wenyewe mabwenyenye wakubwa, si ndio? Lakini Allah hakuna. Kwa hiyo vile aliposema yeye ni mmoja, pia akatumia jina ambalo kwamba ni lake peke yake, hakuna kiumbe yoyote aliwahi kulitumia. Majina mengine labda yaweza leta sifa pia kwa kiumbe ikapatikana. Mfano mfalme. Mfalme pia viumbe hakuna. Mlezi pia sisi twalea. Mmilikaji pia sisi tumemiliki. Pamoja na kuwa kuna tofauti baina ya kumiliki viumbe na kumiliki Allah, si ndio? Lakini je, ikija kiitwa Allah, sisi itaingia kwetu pia hiyo? Haiwezi ingia. Kwa hiyo akalitumia jina lake peke yake ambalo kwamba kwa viumbe halipatikani, kisha akasema qul huwallahu ahad. Hakusema wahid, amesema ahad. Wahid ni moja, ahad ni mmoja. Kuna tofauti, wahid moja, kutoka moja waenda mbili, lakini ukisema mmoja kuna mbili, iko kweli? Hakuna. Kwa hiyo yeye Allah tabaraka wa taala yeye ni mmoja. Na hii sura imeteremka pindi walipokuja Makuraish kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ewe Mtume wa Allah, ewe Muhammad, in'at lana rabbak, Ma huwa hasabuhu wa ma huwa nasabuhu. Tusifie sisi Mola wako, tusifie Mola wako huyo ambao kwamba wataka tumwabudu yeye peke yake, tuache miungu mwingine yote. Mpaka kwa wanasema ja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab, amefanya kwamba Mungu ni mmoja, hakika hili ni jambo la kushangaza. Tusifie huyo Mungu wako mmoja, tubainishie nasaba yake ni gani na hasabu yake ni gani. Lugha ya Kiarabu nasaba ni kwa upande wa baba na hasab ni kwa upande wa mama. Kwa hiyo tubainishie familia ya huyo Mola wako kwa upande wa baba na familia yake kwa upande wa mama. Ndio Allah moja kwa moja akateremsha hii sura, Qul huwa Allahu ahad, sema ya kuwa Allah ni mmoja. Ukitaja kusema familia ya mtu inamaanisha huyu ni mtu mmoja, sio kwa wengi. Lakini huyu hana familia kwa kuwa yeye ni mmoja. Alafu hii sifa ya mmoja, mmoja, hii mmoja iko na sifa ngapi? Tatu. Sifa ya kwanza, moja ni namba ya kwanza, sio? Namba ya kwanza. Na Allah tabaraka wa taala huwa al-awwalu laysa qablahu shay, yeye ndio wa mwanzo, kabla yake hakukuwa na chochote. Na hii moja ni namba pekee isiyokubali ushirikiano. Ikiwa imeshirikiana na nyingine itakuwa si moja, ni mbili ama ni tatu. Na Allah tabaraka wa taala hataki ushirikiano na yoyote katika kuabudiwa kwake. Waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a. Tatu, hii moja ni namba pekee, ukiwa hauna basi you have nothing, hauna chochote. Kwa hiyo ukimpinga Allah hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa kufoji, wa kujidanganya mwenyewe, lakini hauna Mungu wewe. Kwa hiyo yoyote anayempinga Allah hana Mungu, yuko peke yake bila Mungu. Sasa yeye Allah tabaraka wa taala ni mmoja. Amara alla ta'budu illa iyyah, ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye. Mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la'ala ba'dhuhum ala ba'd. Allah tabaraka wa taala ametakasika, hana mtoto na hakuna Mungu mwingine yoyote aliyeshirikiana na yeye. Na lau ingekuwa kuna Mungu mwingine, kila mmoja ameumba viumbe vyake, basi kila mmoja angemfanyia ujeuri mwenzake. Kama vile Allah amejalia mwili wako mdogo, mwili mdogo, mwili huu ni mdogo, lakini unaendeshwa na moyo mmoja. Mwili mdogo unaendeshwa na moyo mmoja. Na hivyo hivyo dunia, mbingu na ardhi na viumbe vyote wanaendeshwa na Mungu huyu mmoja, si wengi. Huyo Allah tabaraka wa taala yeye peke yake ni mmoja. Kisha akaendelea akasema Allahu Samad, yeye peke yake Allah anategemewa na viumbe vyote. Viumbe vyote wanamtegemea Allah tabaraka wa taala. Sisi binadamu tumtegemea Allah tabaraka wa taala, wanyama wanamtegemea Allah, majini, viumbe vyote. Hata yule anayepinga kwamba kuna Mungu pia yeye yumtegemea Mungu. Utapata mtu yupinga hakuna Mungu, lakini mtu huyu akipanda ndege, hali ya weather ikabadilika, ile ndege yatakapoanguka wapi, utasikia oh my God, my God, help us my God. Sheikh, kwa nini wataja my God wakati uamini kwamba kuna God? Haya ni mambo ambayo kwamba ni ya uhakika yanatokea. Mtu yapinga hakuna Mungu, kisha yeye yuomba Mungu wakati yuko katika matatizo. Na hao washirikina walikuwa wakimshirikisha Allah na viumbe wengine na miungu wengine, Lakini wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allaha mukhlisina lahu ddin, pindi wanapofinikwa na mawimbi mfano wa jabali, yani boti inatembea na wimbi ni mfano wa jabali. Kwanza angalia upande jabali na lile boti, wimbi la jabali wapanda, ni rahisi lile boti kupenduka, sawa. Pili, kwa limefanikiwa kwenda, likiwa larudi chini sasa ni rahisi kuingia ndani ya maji. Sasa pindi wanapopigwa na mawimbi hayo makubwa mfano wa jabali, Allah sema da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah kwa kuitakasa ibada vizuri. Na washirikina zamani walikuwa wana afadhali kushinda Waislamu wa sasa, Waislamu wa Kiswahili. Waislamu wa Kiswahili ni wale ambao kwamba wakiwa kwa raha wanamsahau Mungu, na wakiwa kwa shida hawarudi kwa Mungu, wanakimbilia kwa wataalamu. Wao wanawaita wataalamu, waganga. Yaani wao wakiwa kwa shida, wakiwa kwa raha wanamsahau Allah tabaraka wa taala, kama vile washirikina, falamma najjahum ila albarri idha hum yushrikun. Allah akiwaokoa wanamshirikisha Allah, wakiwa barani kwa nchi kavu wako katika neema, wanamsahau Allah, wanamshirikisha. Lakini tofauti kwa hapo, wao wakiwa katika shida wanamkimbilia Mungu kumuomba. Sisi tukiwa katika shida, wengi wa Waswahili ama watu Waislamu wa kisasa wakiwa katika shida wakimbilia kwa wataalamu. Wataalamu wakishindwa ndio watafuta shekhe, msomee huyu, tumetafuta kila njia imeshindikana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo msome msome, tujaribu na upande huu, labda huenda akapona. Sasa je, hawa watu wenye sifa hii na washirikina wa Quraysh ni kina nani wana afadhali? Si afadhali hao wa Quraysh. Kwa taabu wanamuomba Allah peke yake kwa unyenyekevu, lakini kwa dhiki wanamsahau, kwa raha wanamsahau. Sisi kwa raha tumemsahau, na tukipatwa na tabu ndio twazidi kumsahau. Yeye Allah ndio wa kutegemewa na viumbe wote. Muhammad ibn Sirin rahimahullah ta'ala aliingia msikitini akaona mtoto wa miaka 10 anaswali. Mtoto wa miaka 10 anaswali, tena anaswali vizuri, taratibu, kwa umakinifu, kwa utulivu. Lakini hawa wetu shekhe, angalia wanavodona kushinda jogoo. Washangaa, wewe ushaswali? Nimeswali mimi. Mbona first hata dakika 5 haijaisha umetawadha mpaka ukaswali? Ndio ishaswali. Nilikuwa nafikiri kuswali kupanda mnazi, si kupanda mnazi bwana. Sasa Muhammad Sirin amuona kijana anaswali kwa makini na utulivu, na siku zote watu wema wavutiwa na kitu chema. Alipomaliza kuswali akamuuliza yule kijana, jina lako ni gani? Kijana akamjibu, wazazi wako wako naweza waona? Sema la, wazazi wangu wote wawili wamekufa. Akamwambia, naomba kitu kimoja, mimi kuanzia leo niwe babako na mimi ndo niwe mamako, yaani nikufanye kama mtoto wangu, nikuchukue kabisa. Yule kijana akamwambia, utanichukua mimi ukitimiza sharti ngapi? 5. Sharti 5 ukizitimiza nitakubali wewe uchukue. Muhammad ibn Sirin ni mtu bora kushinda viumbe wote walioko saa hii duniani. Akamwambia, nitajie ni sharti gani? Akaambia, je, nikiwa na njaa utanilisha? Akasema, nitakulisha chakula chochote unachotaka, muhimu cha halali na Mungu anakiridhia. Sasa Muhammad ibn Sirin pia alikuwa ni mtu mwenye biashara aliyojiweza, yuko na mali yake. Akaambia, nikiwa na kiu utaninywisha? Akasema naam, nitakunywisha kinywaji chochote unachotaka, muhimu si haramu. Nikiwa uchi utanivisha? Akasema naam, nitakuvisha vazi lolote unalotaka, muhimu ni zuri. Nikiwa mgonjwa utaniponya? Akasema hapo siwezi, naweza kutafutia dawa, lakini mponyaji ni Allah. Nikifa utanifufua? Sema mimi mwenyewe siwezi jifufua, nitakufufua vipi? Akaambia, fatrukni billadhi khalaqani fahuwa yahdini walladhi yumituni thumma yuhyini.
Walladhi yut'imuni wa yasqini wa idha maridtu fahuwa yashfini, niache mimi na yule ambaye kwamba khalaqani fahuwa yahdini, aliyeniumba mimi yeye ndo ataniongoza. Walladhi yut'imuni wa yasqini, yule ambaye kwamba ananilisha na ananinywisha. Yule ambaye kwamba yumituni thumma yuhyin, atanifisha kisha atanifufua. Yule ambaye kwamba idha maridtu fahuwa yashfi, nikiwa mgonjwa ataniponya. Yule ambaye kwamba atma'u an yaghfira li khati'ati yawm ad-din, natamani anisamehe mimi madhambi yangu siku ya Kiyama. Huyo yonitosheleza. Angalia ile imani ambayo kwamba vijana hawa waliweza kupata na imani ambayo kwamba vijana wetu sahihi wako nayo. Allah ndo anategemewa na viumbe vyote. Nimeona video moja, shekhe fulani yuko hai, Allah muhifadhi, Muhammad Ash-Shinqiti, yuko hai, yuko Madina kule, akielezea kwamba yoyote anayemtegemea Allah lazima Allah atamletea faraja. Aeleza kwamba Swara Ghazal ilikuwa imefika muda wake wa kujifungua, mjamzito yani. Akawa anatafuta mahali atakapoketi mbali na wanyama wale wakali wakali ili ajifungue kwa amani. Na ikawa radi ya piga piga kama mvua atakunyesha. Sasa ikawa yafikiria ajitie kichakani ajifungue vizuri kwa amani. Ile radi ikipiga yatoa taa, ikapiga msitu kaanza kuwaka moto. Sehemu ambayo kwamba iko nao karibu msitu umewaka moto. Yuangalia upande wake wa kishoto hivi, yuaona kuna jamaa yuseti mshale vizuri ili amuinde swara, amuinde, na hawezi kukimbia kwa sababu ni mjamzito na yuko karibu kujifungua. Mbele yake kuna mto, ndani ya mto kuna mamba, nyuma yake kuna simba yummezea mate ataka kumwinda. Huyu simba yuko upande wa kulia na huyu mwindaji yuko upande wa kishoto, na huku nyuma ni msitu wa moto, na huku mbele ni mto, ndani yake kuna mamba. Sasa imejiuliza swala huyu, nikiingia huku mtoni nitaliwa, nikienda huku kuna simba, huku kuna mshale, huku nyuma kwa waka moto, nifanye nini? Amebakia mtahayari. Lugha anaoongea na kitu anachokifikiria tayari Allah tabaraka wa taala anakijua. Akasema siwezi kwenda sehemu zote hizo nne, nitabakia hapa hapa nilipo nijifungue, hapa hapa nilipo. Akaketi pale pale, endelea kujifungua. Radi yapiga, mgurumo, rad na barq. Barq ni ile miale ya mwangaza kama nuru inayotokea wakati kunatokea mgurumo mgurumo hivi, hiyo ndio inaitwa barq, sawa. Rad ni ile sauti yenyewe ya mgurumo, ndo rad. Sasa vile inapiga piga na mvua na kunyesha, ikapiga yule ameseti mshale na kumrushia swara. Wakati atakuachilia ule mshale, imepiga ile akarusha mshale, msitu wa waka moto, mshale umerushwa. Uliporushwa ule mshale moja kwa moja, badala umwingie swara ukaenda kumwingia yule simba yule ambaye kwamba alikuwa akimwotea swara, ukamwingia. Alafu mvua ikamwaika kwa wingi. Yule jamaa ilikuwa la kumwingia yule swara, ilibidi atafute mahali ajibanze kando. Yule swara naye mvua endelea kunyesha, endelea kujifungua naye kwa salama bila taabu. Na msitu umefanyaje? Unazima moto kwa ile mvua. Amemaliza kujifungua kwa amani, na yule alipoona kwamba yule swara ilikuwa kumbe amejifungua, akaingiwa na huruma, akaona haina haja tena nimuinde huyu mtoto, yamhitajia mamake, bora nimwache. Msitu kazima moto, simba akafa yeye, Na huyu Allah akabadilisha moyo wake na swala kabakia kwa amani. Hivi ndivyo ilivyo, yoyote anayemtegemea Allah lazima Allah atampatia faraja kwa njia ambayo kwamba asiyotarajia. Na pale dhiki zinapokuzidi zaidi, unapoanza kukata tamaa, ndio jua hiyo ni alama ya kuonesha faraja haiko mbali. Angalieni Allah katika Qur'an anasema, huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Yeye Allah ndo anateremsha mvua baada ya kuwa wale watu wamesubiri sana, wameomba sana mpaka tamaa imeanza kukatika, wamekata tamaa. Hapo ndio anateremsha mvua na anaeneza rehema yake. Na hii ndio ishara tosha. Ukitaka kujua kwamba alfajiri haiko mbali tena, ni pale giza linakuwa zito zaidi, ndio alfajiri imeshakaribia. Hivi ndio ilivyo. Hata Yaqub alayhi salatu wassalam alipopotezwa Yusuf, ndugu zake wamempoteza wakamtupa ndani ya kisima, alisema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Angalia mwanzo, mtihani wa kwanza Yusuf apotezwa, asema subra ni kitu kizuri na Allah ndo mwenye kutakwa msaada kwa yale mnayoyadai nyinyi. Kwa hiyo mtihani ulipokuja mwanzo, ametaka usaidizi kwa nani? Kwa Allah. Ikaja mtihani mkubwa zaidi tena, ndugu yake Yusuf pia akaziwiliwa Misri. Akasemaje? Wale ndugu wakasema, inna ibnaka saraq wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin was'al alqaryata allati kunna fiha wal'ira allati aqbalna fiha. Mtoto wako bwana mwizi, na sisi hatushuhudii isipokuwa kwa kile tunachokijua na tulichokiona, na sisi hatuwezi hifadhi ghaib, labda tukajua huyu ataiba, kabla hajaiba tu tumkataze. Na ukituona labda sisi ni warongo, angalieni, hatari sana, hatari sana. Hawa mara ya pili wameongea kitu ukweli, si ndio? Ni ukweli, pamoja na kuwa ndio ndugu yake Yusuf hajaiba, lakini hiyo ilikuwa ni siri baina ya Yusuf na ndugu yake. Wanajua kwamba ni dili twaifanya ili ubaki. Baada ya kuwa Yusuf ashamweleza ndugu yake kwamba mimi ndio Yusuf, lakini bado sitaki wale wajue, mimi na wewe nitafanya njia wewe ubaki, usiende na wao. Sasa hao wajua huyo ameiba, na ni kweli ameiba, na watu wameshuhudia kwamba ameiba, wao ni kweli wajemsingizia, lakini wamemfikishia baba yao habari ya kweli. Baba yao hivyo hivyo hajaamini, na walijua baba yao haamini, ndio wakamwambia baba yao, was'al alqaryata allati kunna fiha, nauliza watu wa kijiji ambacho kwamba tulikuwa ndani yake ama tulikuwa pamoja na wao, walira allati aqbalna fiha, na wale watu waliokuja na ngamia wao katika mji ule. Je, haya tunayoyasema ni kweli? Waulize. Kwa nini watafute haya yote? Ni kwa sababu mwanzo walidanganya. Sasa saa hii wasema ukweli waonekana vile vile bado wafanyaje? Wadanganya. Siku zote ukiwa mwongo, kuna wakati utakuwa mkweli, watu wachukulie ni vile vile urongo. Mfano wake ni hawa ambao kwamba wanaogelea baharini, tuogelea, alafu asema angalia, nitawatia pressure wale, nitawatia pressure, wajifanya wazama, nazama, nazama, watoto wa mikono nazama, watu wanakuja kwa bidii wakusaidie wewe, kisha nazama, mimi hata niko sizangu na wachezea nyinyi tu. Sasa haja azame kweli, sasa hiyo zama kweli, wanasema yule shamzoea kuchezea chezea shughuli zake bana, ni mitani yake tu, waenda hivyo hivyo kiutani utani mpaka mwisho bila kugundua uko flat, ushaaga dunia. Na alitaka usaidizi kweli huyu kwetu, lakini sio jua yeye ilikuwa akituchezea chezea, yaani ule utani utani wa urongo urongo ndio umepelekea afe serious sasa. Kwa hiyo ukiwa mwongo, kuna wakati utakuwa mkweli na watu wachukulie bado unafanyaje, unadanganya.
Nimeelezewa story ya mtu fulani alikuwa yafanya kazi mahali fulani. Sasa yataka apate muda wa kupumzika katika hiyo kazi na aendelee. Akaja akamwambia boss kwamba mimi mamangu amekufa, kwa hiyo na mamake hajafa, nipe siku kama 3 hivi niondoke, ama wiki moja. Yule boss akakubali kwamba sawa, nenda nenda, haina shida, lakini akanukuu tarehe fulani, siku fulani, babake mtu fulani amekufa. Ikaenda kama 5 years after ama 3 years after. Sasa huyo mamake ndo akafa kweli. Kweli akafanyaje? Akasahau kwamba kuna siku alidanganya yeye. Akaja kuomba ruhusa, mamangu amekufa. Yule bosi akafungua tu kitabu kuangalia, akamwambia, kwani ndugu yangu wewe, huyo alikufa ni nani? Mamangu mzazi kabisa, aliyenizaa fulani fulani, na siku ile amemtaja huyo huyo aliyenizaa amekufa. Sasa akamwambia, kwani wewe uko na mama wangapi wamekuzaa? Mama mmoja, kwa shida gani? Akafungua kile kitabu na akamuonesha, ukumbuka tarehe fulani, wakati fulani, siku fulani, niliambiwa mamako amekufa. Huyu sasa ndio niambie, nikikubali haya ya tarehe hii inamaanisha leo ni urongo, nikikubalia leo inamaanisha siku ile ilikuwa ni. Sasa chagua urongo ni gani katika hizi mbili? Haziwezi kuwa zote ni ukweli, kama vile haziwezi kuwa zote ni urongo. Kwa hiyo moja ni urongo, moja ni. Sasa njia ya mwongo siku zote ni fupi sana. Tuweni wa kweli. Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kutegemewa na viumbe vyote. Watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemeeni Allah ambao kwamba yuko hai hafi. Ikiwa mtu yuko na raha na yujifakhiri kwa kuwa yuko na baba atamfanyia kila kitu, je, sisi ambao kwamba tuko na Allah muweza wa kila kitu, kwa nini tuishi na huzuni? Kwa nini tuishi hatuna furaha? Allah ni muweza wa kila kitu kumshinda baba. Baba muda wowote atakufa, lakini Allah tabaraka wa taala hafi. Na angalieni wasomi wengi, maimamu wengi, 90% wamekuwa watu wazuri kwa kuwa walilelewa na mama na baba yao walifariki. Wengi wazazi wao baba wamefariki, wamekuwa ni vinara katika jamii, viongozi wakubwa. Lakini yule ambaye kwamba yuko na baba na mama, mara nyingi anakuwa hana mwelekeo. Sisemi nyinyi mtamani wazazi wenu wafe, la, kila mmoja tusiokuwa na wazazi tutamani laiti tungekuwa na wazazi kama nyinyi, lakini fa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ul. Kwa hiyo ni nyinyi muitunze neema iliyoko, ingawaje tuwajulishe kuwa ikiwa mzazi wako yuko, ikiwa hayuko, mtegemeo wa kweli kweli ni Allah, kwa sababu leo mzazi wako uko naye, kesho ataondoka. Lakini Allah ukimtegemea leo, utamtegemea yeye bado kaburini, na utamtegemea yeye bado siku ya Kiyama. Lakini ukiwa umtegemea mzazi, siku ya Kiyama ni ile yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Na sote twamkimbilia Allah, tutaka usaidizi kwa Allah. Allah tuhitaji usaidizi kwa wake duniani, kaburini, hadi siku ya Kiyama. Lakini mzazi siku ya Kiyama itakuwa ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazi an walidihi shay'a. Siku ambapo kwamba yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Siku mtoto hawezi msaidia mzazi wake wala mzazi hawezi msaidia mtoto wake. Nafsi yoyote haiwezi nufaisha nafsi nyingine kwa jambo lolote. Kwa hiyo kikweli tunatakiwa sisi tumtegemea Allah tabaraka wa taala. Huyu Yaqub alipochukuliwa mtoto wake wa pili, mtihani umezidi kuwa mkubwa, si ndio? Lakini mara pili akasema fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Mara kwanza akasema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Allah anamtaka msaada kwa yale mnaodai. Mara pili akasema fasabrun jamil, Mtihani umezidi kuwa mkubwa, ndio amezidi kupata faraja. Akasema uhakika Allah ataniletea wote wawili. Yaani mtihani ulipozidi kuwa mkubwa ndio amezidi kuwa na matarajio kwamba huu mtihani umekaribia kumalizika, nitawapata wote wawili sasa. Na kwa faida tu, kuna mtu aliyeniuliza kwa nini Yaqub ilikuwa yajua Yusuf yuko hai wakati yeye ameshaambiwa Yusuf amekufa na miaka mingi imepita hajamuona Yusuf. Je, ilikuwa yajua ilmu al-ghaib? Kwa jua ilmu al-ghaib. Sasa ni kitu gani kilichokuwa chamfanya ajue kwamba Yusuf yuko hai? Idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillahi, nendeni mtafuteni Yusuf na ndugu yake, msikate tamaa. Wewe ushaambiwa Yusuf ameliwa na mbwa mwitu, ukaletewa kanzu iko na madamu, bado waamini tu Yusuf yuko hai. Imepita miaka more than 15 years, bado tusumbua na huyo Yusuf. Qalu tallahi taftau tadhkuru Yusuf hatta takuna haradan au takuna min alhalikin. Wewe hautaacha kila wakati wamtaja Yusuf, wamtaja Yusuf ashaondoka. Kitu gani kilikuwa kinamfanya ajue kwamba Yusuf yuko hai? Ni ile ndoto Yusuf alimweleza, akamweleza babake, mpaka babake akamwambia la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Kwa hiyo yeye alikuwa anaamini kwamba hii ndoto lazima itimie na mtoto wangu hawezi kufa ikiwa ndoto hii haijafanyaje, haijatimia. Na maadamu baba hajaona ndoto imetimia, ndio akaona yakini bado Yusuf lazima yuko hai, hajafa. Kwa sababu ndoto ilikuwa inampatia bishara baba kwamba mtoto wake atakuja awe nabii, atakuja awe nabii. Kwa hiyo haiwezekani awe ameuliwa akiwa mdogo. Ndio manabii wameuawa wakiwa ni manabii, lakini huyu ni mdogo, haiwezekani sasa hivi awe ashakufa, haiwezekani. Ndio ikawa anaamini kwamba Yusuf bado yuko, si kwa kuwa yajua ilmu ghaib. Allahu samad, mbele Allah amesema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana mfano wa kitu chochote. Hizi ndo aya tutakazozibakisha ili kesho tuweze kuzikamilisha. Iwapo kwa wale walioanza mapema leo hawataona mwezi, au tulioanza mapema leo tutaona mwezi, kesho tutakamilisha. Tutakuja pia tuikamilishe Suratul Ikhlas. Hapo tukomea. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.